Na mtazamaji, karibu tena tuendelee kukujuza, na tukiendelea na taarifa yetu ni kwa hali ya ukame katika kaunti 23 za humo nchini inaendelea kuwa mbaya, huku kaunti 9 zaidi zikihitaji msaada wa chakula. Kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ukame imesema mvua inayonyesha katika baadhi ya maeneo kame itasaidia katika upatikanaji wa maji na malisho ya mifugo. Kamati hiyo inayoongozwa na afisa mkuu wa kampuni ya Safaricom Peter Ndegwa imetoa wito kwa Wakenya kuunga serikali mkono katika juhudi za kukabiliana na athari za ukame ambao umeathiri zaidi ya Wakenya milioni 4.3.
Huku maeneo mbalimbali humu nchini yakiendelea kupokea mvua, zaidi ya watu milioni 4.3 wanakumbwa na baa la njaa kutokana na makali ya ukame. Kwa mujibu wa kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ukame inayoongozwa na afisa mkuu wa kampuni ya Safaricom Peter Ndegwa, tayari serikali imetoa shilingi bilioni 18 huku washirika wa kimaendeleo wakitoa shilingi bilioni 48 kugharamia ununuzi na usambazaji chakula cha msaada pamoja na msaada wa kifedha kwa wahanga wa baa la njaa. Kadhalika, kamati hiyo pia imesema tayari imepokea shilingi milioni 600 kutoka kwa wahisani humu nchini.
So this is not just about raising money, and money is important because, as you'll have seen from the campaign, it is important that we put food on the table during the festive season, when everyone is making, not necessarily merry, but actually having a chance to celebrate the year that has been, but actually remember that not everyone has food on the table. But also to start thinking about the future.
75% of the clean service water that we get in the country come from the forested catchment areas. You can imagine what would have been for this drought if we still didn't have our protected ecosystems.
Wakati huo huo, benki ya Kenya Commercial imesambaza chakula cha msaada kwa familia 400 zilizoathiriwa na ukame katika kaunti ya Mandera. Meneja wa ushirikiano wa wakfu wa KCB Ali Hussein alisema chakula hicho kitasaidia familia zisizojiweza katika maeneo 9 yaliyoko eneo la Mandera Mashariki. Hata hivyo, naibu kamishna wa kaunti hiyo William Kipchirchir ameomba msaada zaidi.
Naomba wale wahisani wenye mko na uwezo wa kutusaidia, tuungane wote tusaidie jamii. Jamii sahi vile nimesema, watoto wako nyumbani, na watoto wakiwa nyumbani wanahitaji kula. Kuna shida ya njaa, kuna shida ya maji.
Kwingineko, wakazi kutoka kijiji cha Kalkacha, kaunti ndogo ya Tana Kaskazini, kaunti ya Tana River, wamepokea msaada kutoka kwa shirika la kibinadamu ili kuendeleza maisha yao baada ya kuwapoteza mifugo wao kutokana na ukame unaoshuhudiwa humu nchini.
Mtu mmoja anapokea mbuzi 5, anaenda analisha zile mbuzi, zinakuwa mingi, halafu anauza, inamsaidia yeye, inainua wale watu ambao kwamba wanatoka katika hiyo kijiji.